Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na story mobu, story mbalimbali ambazo bwana zimeweza kupostiwa hapa. Tuko na Juma Lokole. Juma Lokole pamoja na Zuchu Zuhura Ko. Sasa kitu ambacho kimefanyika ni kwamba Juma Lokole bwana bado amezidi kuposti video za Zuchu ambazo zinaonesha bwana Zuchu akiwa anakata mauno kwelikweli. Zuchu bwana akiwa anakata mauno kwelikweli. Na hapa ni kwenye birthday ya dansa wake ambaye ni Angel Nyigu. Jana alikuwa na birthday yake. Kwa hiyo hapa haya ni mauno Zuchu anayakata kwenye hiyo part. Kiukweli Zuchu anazungusha bwana uno si kitoto. Zuchu anazungusha uno si kitoto. Juma Lokole akaja akasema ogopa mtu anayechezesha kalio moja. Kalio moja moja. We ni hatari, kiboko ya wambea wote. Hapo bwana ng'oki atoki. Juma Lokole anakuambia ogopa sana mtu anayechezesha kalio moja. Ni hatari huyo mtu. Hatari. Yakaja akasema kwamba ila uchawi ni kazi sana, unasifia hadi penye hamna. Kusema za ukweli Zuchu hapo sioni kama anakatika, alafu hajui kabisa kama anawakera semeni. Yakaja akasema pia kwamba hutukeri tajiri. Yakaja akasema pia kwamba unamzalilisha Zuhura wa watu na tukalio twake kama chapati. Yakaja akasema nyie mnao makubwa na hayaruki yamekata pensheni. Yakaja akasema sina hata hayo makubwa mai wangu, ila hizi purupushani angeziacha, anasema kwamba alinde brandi yake. Yakaja akasema pia kwamba wewe unayo makalio gani? Na mapicha yako mengi, kwamba na mapicha yako mengi unawauzia kina nani? Mbona usishughulike na maisha yako? Brandi yako ni kujipiga picha kila siku. Nani atakujua? Kwa hivyo Zuchu asifanye sherehe nyumbani kwake, ndio wambea msiongee. Yakaja akasema punguza makasiriko dada. Kwa sababu kwamba some of you kwamba okay, anasema kwamba same to you dada na chapati zako. Yakaja akasema punguza kumtumia mume wangu SMS, nitakuja nikuposti. Hapa naona umeanza kujijua, sasa punguza kumtumia mume wangu SMS, nitakuja kukuposti. Yakaja akasema pia kwamba usirudie, tafuta wa kwako, kutwa uko na waume za watu, mshenzi wewe. Leo hapa naona wamejikamata, sijui hao wanajifahamu. Okay. Yakaja akasema kwamba vikalio vya Chuchu bwana, eti kama vya Cox dawa yao. Yakaja akasema pia kwamba sasa wana nini kwa mfano Juma Lokole anasema huyo mtoto anajiona amemteka Diamond Platnumz, ila kwa taarifa yake ajue tu kuwa Diamond Platnumz ni yule yule mfungwa zipu kwa kila demo mzuri. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo hapo ndo anacheza ama? Yakaja akasema yani Zuhura bwana, amka hapo ukakoge. Kwa sababu kwamba mambo ya aibu haya Juma Lokole. Kwa sababu kwamba tena aibu kubwa na kitandani anacheza hivyo. Anasema kwamba atulie, bwana yake anahangaika na wanawake wenye makalio makubwa, makalio mtepeto kwa Marekani. Do. Akaja akasema pia kwamba hamna kitu. Anasema kwamba kuna kina ni Jane Mena. Anasema huko huyo hafikii. Anasema ni kama mwanafunzi tu anajifunza. Yakaja akasema pia kwamba anataka kuchezesha kalio, ajabu linatingishika kichwa. Anataka kuchezesha kalio, ajabu linatingishika bichwa. Da, ila watu wana mambo. Eti anataka kuchezesha kalio, ajabu linatingishika kichwa. Huyu akaja akasema pia kwamba Juma Lokole wewe ni mnafiki sana. Huyu akaja akasema too much hypocrite this man or woman, I don't know. Huyu akaja akasema pia kwamba wowo moja lipi hapo yani. Kwa sababu kwamba nyie nao mnapenda sana kusifia ujinga. Sasa ndo nini? Kwa sababu kwamba hamna kitu hapo, ni udangaji tu, hana maajabu yoyote. Wanajua mambo ni wale walio katika mpaka wakapata na kopi za Diamond Platnumz.
Bwana sasa hapa anasema wanaojua mambo ni wale waliokatika mpaka wakapata kopi za Diamond Platnumz. Yakaja akasema pia kwamba anasema wacha mama yake apanike aisee. Yakaja akasema kiboko yako wewe tu. Kwa sababu kwamba mbona hata mimi namshinda. Kwa sababu kwamba kwani Hamisa hayajui haya, basi tu huyo jamaa wenu hatosheki. Yakaja akasema mimi naona dera tu ndo linarukaruka Juma Lokole, hebu tuambie anachezesha wowo moja lipi? Yakaja akasema Simba anamwaga zake dora kwa wanao kata yote mawili. Mtu ana comment aiseti Simba yuko zake Marekani huko anamwaga zake dola kwa wanaokata yote mawili. Kwa sababu kwamba kwa hiyo wakibao kata ni hatari sana, maana ni zaidi ya hapo. Yakaja akasema kwamba namshinda mara tano yake mia. Kwa sababu kwamba mbona mifupa sasa jamani. Yakaja akasema mwambie aache utoto. Kwa sababu kwamba hatuna shida na hatuna shida na mwanzo tunaangalia mwisho. Kwamba hatuna shida na mwanzo tunaangalia mwisho. Okay. Yakaja akasema kwamba anatikisa kwamba anatikisa kinukta kimoja labda. Yakaja akasema Juma Lokole humpendi. Juma Lokole humpendi, unataka tumseme tu hapa alafu kinda zetu ndogo tufe tuache jamani usitupatishe dhambi bure. Sijui maana gani huyu. Yakaja akasema yani haki jamani, nimecheka maajabu. Kwa sababu kwamba huyu yuko huyu anamuo kwamba huyu amuone Ali akarudi kwamba huyu toka muone Ali akarudi anahangaika kweli kweli. Mama mdogo kama alichukua bwana, kwamba kama alichukua bwana wake basi shoga jiandae.